Ni wafugaji, sisi ni wakulima, sisi ni wawindaji. Ukiweka mtego polini, unataka kunasa mnyama mzuri kwa kuliwa, na ule mtego ukanasa mnyama, kama una akili sawasawa, hutakiwi kukimbia kumbusu mnyama, unabusu mtego uliomkamata nini? Mnyama. Ndugu zangu, tumekuja kuubusu mtego uliomkamata Kundo kuwa kiongozi. Tunawashukuru sana. Kundo, huu ndo mtego. Hawa ndo walikaa foleni, hawa ndo walikuombea kura, hawa ndo walikuzaa, hawa ndo walikusomesha. Leo wamekupa jukumu la kuwatumikia. CCM oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mnapopata kijana mtumeni kazi, na wabunge wanalelewa. Mbunge akikaa miaka 5, mmepata mbunge mwingine, jimbo hilo lina hasara. Lina hasara kwa sababu kila miaka 5 mtakuwa na mtu anayejifundisha kazi. Leo mimi niko kipindi cha tatu, nikikaa kwenye kiti changu cha ubunge natosha, najaa mpaka chenchi inabaki. Mpeni huyu vipindi mpaka atoke mvi, atumike kwenye nafasi hiyo ya ubunge. Mbunge sifa zake kubwa, anatakiwa apende watu. Kundo anapenda watu, apende watu. Mbunge anatakiwa kuwa na huruma. Kundo ana huruma, hana huruma? Mbunge anatakiwa kutoka kwenye chama chenye serikali. Kundo chama chake kina serikali hakina? Kina rais hakina? Kina waziri wa fedha hakina? Kina makamu wa rais hakina? Hicho ndio chama kinachoongoza taifa hili. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja kuwasihi sana kwamba kijana huyu tunataka atumike, afanye kazi za maendeleo. Na kote tulikopita, ndugu zangu, juzi nilikuwa na baraza la wazazi, wanatoka jimbo lenu lote, wamekuja wanasema wao wameshafanya uamuzi, hawana uchaguzi wa mbunge mwingine, bali wana kazi ya kuhesabu kura za Injinia Kundo na Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, miruzi mingi inapoteza mbwa kuwinda. Mwanaume mwenye tabia ya kuoa mke kila mwaka, mwaka huu kaoa, mwakani kaacha, mwaka huu kaoa, mwakani kaacha. Akioa mwanamke mzuri, majirani wanamfinya, bwana akaagi mtu hapo, kaa kwa akili hiyo nyumba akaagi mtu, naye utamkuta kaondoka. Kitu kizuri kinatunzwa, kitu kizuri kinapiganiwa, kitu kizuri kinaombewa, kitu kizuri kinasemwa vizuri. Niseme nisiseme? Ukitaka kujua ubaya wa kukiacha kitu wakati bado unakipenda na kizuri, tafuta mwanaume aliyeacha mwanamke afu bado anampenda. Yule dada akipita tu utaona jicho anazungusha. Unamuuliza vipi? Unamuuliza vipi? Sasa alikuwa shemeji yako huyo. Nini kilitokea? Ah, bwana shetani tu. Tunamsingizia shetani bure. Na wanawake wana visa. Kama Mungu kamjalia nyama nyama kidogo hivi na anakanga, ukiisoma nyuma imeandikwa usifate utamu wa mbaazi utaenda tumbo wazi. Kwa hiyo ndugu zangu, kizuri kinatunzwa. Lakini kwa nini tunakisemea chama cha Dr. Samia? Wazee wetu walioanzisha chama hichi, msingi wake ni ukombozi wa taifa letu. Ni tofauti na vikundi vinavyojitokeza wakati wa uchaguzi. Chama hichi ndo chama cha Nyerere, chama hichi ndo chama cha Mwinyi, chama hichi ndo chama cha Mkapa, hiki chama ndo cha Jakaya, chama cha Magufuli leo ndo chama cha nani? Samia. Kina watu wanaelezeka ndugu zangu, historia yao ni ukombozi. Tulikuwa na ukombozi kutoka kwenye utumwa, sasa tuna ukombozi wa maendeleo. Ndio maana mbunge wenu kataja mabilioni ya pesa yaliyomwagika kwenye jimbo hili. Hapa kuna vijana bado wadogo, hawaelewi nchi hii imetoka wapi.
Nataka niwaambie wazee wangu ambao wana umri mkubwa wanajua, Tanzania kuna wakati sigara zilikuwa zinauzwa kwa magendo, nchi nzima haina sigara. Wazee wangu wanadanganya? Tanzania kuna wakati kijiji kizima kilikuwa na redio moja kwa mwenyekiti wa kijiji, ilikuwa inaitwa 277. Ukifika pale mwenyekiti hayupo, mkewe hawezi kufungua, anakwambia mpaka mzee arudi. Na kuna kipindi betri zikaadimika, wenye viti wetu wenye redio wakawa wanafunga betri kama 30 hivi ili redio ilie. Wazee nadanganya? Mtemba ule wa betri. Wengine mlikuwa bado wadogo, tuwakumbusheni. Hii nchi ilifika wakati ya Shakumu Simatusi, nguo ya ndani alikuwa anavaa diwani peke yake katika kata nzima. Wengine utaitoa wapi? Niseme nisiseme? Tanzania tumetoka mbali. Bwana harusi akitaka kuoa anaenda mjini kuazima nguo za kuolea, akifunga ndoa anarudisha. Sisi Wagogo tulikuwa tunavaa lubega fulani ambapo ni nguo nyeusi, tunavaa lubega na ndani hamna kitu. Usiniulize upepo ukitokea. Hatari.
Leo Tanzania nchi nzima tunaweza kukaa hapa, kijana wenu anasimamia upatikanaji wa teknolojia ya kisasa ya simu. Leo umekaa hapa kijijini unapata matokeo ya Manchester inacheza Uingereza. Uongo kweli? Umekaa hapa unakaa unaingia kwenye kibanda unaangalia mpira. Unapigwa mpira unaona mwananchi anakufa goli mbili, ukuona siku ile? Akashtuka jamaa. Sisi oye, Yanga oye, Yanga mpo, Simba oye, Simba mpo. Nataka kuona mikono ya Yanga kwanza, juu mikono ya Yanga. We studio wapi Yanga taki wao? Nione mikono ya Simba. Bwana, hapa ngoma draw. Hapa ngoma draw hapa. Kwa hiyo wakati kumbe Yanga anapigwa goli mbili zile kuna watu waliona hapa. Na wakati Mayele anaifunga Simba kuna watu waliona. Yanga bwana waliwahi jina, wakachukua jina zuri la wananchi. Wametupiga bao. Maana mimi Simba, lakini mjue kwamba Simba ni timu inayopendwa mpaka na Yesu. Yesu anaitwa Simba wa Yuda. Au sio? Kundo, umepewa uongozi wakati taifa hili CCM limefanya kazi. Kazi kubwa. Ndugu zangu, kuna wakati ilikuwa bia Tanzania nzima hakuna. Mtu akitaka kununua bia ni kreti moja kwa baa pamoja na makreti mawili ya pombe ya chibuku. Wengine mlikuwa wadogo. Na wakati huo tangazo asubuhi ukiamka unasikia tutumie chibuku ni pombe bora. Bado wadogo. Lakini leo kila baa ina bia. Ndugu zangu, kazi kubwa imefanyika. Leo niko hapa kijijini Nkololo, kuna pisi kali naziona zimepiga pamba. Na ndio maana nikaingia nikasali kwamba shetani shindwe kwa jina la Yesu. Hawa ni watani zangu na wanapenda ng'ombe nyingi. Mimi mke wangu ni mwe, sitaki tabu. Nimesema naomba Mungu, nimekuja salama nitoke salama. Ndio maana kuna kipindi nikaa nacheza mziki hapa na test kiuno kiko sawa sawa, maana najiandaa kurudi nyumbani. Rafiki zangu Wasukuma oye! Lakini injinia, kuna mambo nataka niseme. Ni vizuri tukapeana ukweli. Kazi ambayo chama chetu kimekutuma bado ni kubwa, injinia. Nchi yetu bado ina baadhi ya viongozi waonevu, wanaonea watu. Wewe jukumu ulilopewa ni pamoja na kusimamia watu maskini. Hilo Mheshimiwa Waziri, nataka nikwambie ni jukumu lako Kutetea watu maskini ni jukumu lako, usiliache. Na hiyo kazi ni ngumu. Kuna watu humu wamepewa vicheo vya serikali wanajifanya Mungu mtu, wanaonea watu. Na Dr. Samia rais hataki jambo hilo. Wewe mwenyewe unajua, Cherehani unajua, mama hataki watu wanyanyaswe. Jamani, niseme nisiseme? Si yeye mwenyewe kaniita bwana. Mimi kiongozi wa chama lakini ni mbunge senior wa siku nyingi mle bungeni. Lazima nimfunde kijana wangu, au sio? Tunajua wewe ni mnyenyekevu, lakini unyenyekevu ulio nao agiza na wenzako wa chini. Mtu mwingine anapata kacheo kwa utendaji tu, hata mwendo kabadilisha. Unauliza nini mtendaji? Mtendaji gani wewe? Leo wewe ni naibu waziri, mbona unanyenyekea? Waambie wenzako na waambie katika macho makavu wakuelewe kwamba hili jimbo halina matajiri, lina watu maskini. Haki zao ni lazima zilindwe. Jamani, wangapi wananiunga mkono? Angalia mkono wa watu. Kuna tabia moja siipendi. Sisi, mimi ni mbunge ninayeongoza wananchi wa vijijini. Unaweza ukawa hujui, Mheshimiwa Naibu Waziri. Mimi nimekosana na mtu. Mimi nina kitongoji changu naishi. Sawa jamani, mnisikilize hapa. Mimi nakaa kijijini. Kwenye kijiji kuna kitongoji na mwenyekiti wa kitongoji na balozi wa nyumba kumi. Na namba yangu ya simu nimejiandikisha kama mpiga kura, watu wananijua. Kama mwenyekiti wa kijiji ananiita au mtendaji, anaweza kumtumia mwenyekiti wa kitongoji, mpe salamu Lusinde kesho afika ofisini. Imeshindikana kumpata mwenyekiti wa kitongoji, amtumie balozi wangu wa nyumba kumi. Bwana, mpelekee salamu Lusinde kesho saa 4 tunamtaka ofisini. Lakini nimekaa nyumbani na mke wangu na watoto wangu, mgambo huyu hapa. Unasemaje bwana, unatakiwa kituoni. Ananipeleka kituoni, nafika pale naambiwa toa 5,000. Ya nini? Ya mgambo. Toa wewe uliomtuma. Watanzania tuelewane. Ukiitwa na mtendaji kistaarabu unatakiwa kwenda. Usipoenda ukitumiwa mgambo hapo utalipa. Lakini mimi sijaitwa, sijatumiwa mwenyekiti wa kitongoji, sijatumiwa balozi wa nyumba kumi, sijapigiwa simu. Unaleta mgambo wa nini nyumbani kwangu? Kwa nini? Binadamu anatakiwa kutii sheria bila shuruti. Unaniletea mgambo apite amenishika mbele za watu, na wakati kuna vitoto vya kike vingine navipenda, unanitia aibu kwa nini? CCM oye! Bariadi oye! Mkorora oye! Kundo oye! Jamani, tumwambie tusimwambie? Huyu ni msikivu. Tunataka ustaarabu. Mtu anayekataa yule sasa anataka mabavu. Lakini mtu muungwana hahitaji kelele. Hahitaji kelele. Lakini mengine mabaraza ya ardhi, Mheshimiwa Naibu Waziri, hapo sana kuita kwa cheo chako, kwa kuheshimu kabisa. Mabaraza yetu ya ardhi yanaamua kesi mengine kwa rushwa. Wanajua shamba hili la Masanja, shamba hili la Lusinde. Lakini kwa sababu Lusinde maskini wanampa Masanja shamba la kwangu. Ili ni sina hela ya kwenda mahakamani, sina hela ya kukata rufaa, sina hela ya kufanya nini. Kuna watu wengi wamedhulumiwa kwa maamuzi ya hovyo. CCM bado tuna kazi ya kutetea watu na tusiiache. Waheshimiwa madiwani, mna kazi ya kutetea maisha ya watu, msiiache. Mabaraza yako chini yenu madiwani. Unajua, ngoja niwaambie waheshimiwa madiwani, mtu yoyote anayemfumbia macho mtu anayeonea mtu mwingine, maana yake huyo mtu anashirikiana na yule muoneaji.
Tukikukuta diwani baraza lako la kata linaonea wananchi alafu wewe unacheka, tunajua na wewe kuna chochote unapata. Kwa nini uvumilie? Kwa nini uvumilie? Lazima waheshimiwa madiwani tuwe wakali.